Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.
Okay, ladies and gentlemen, so karibu kwenye trending story. Mimi naitwa Swaiba Tanzania. Of course, inawezekana umechili nyumbani uko vyedi kinoma noma sasa hivi. Nataka nikwambie kitu kimoja ambacho ni kirahisi sana sasa hivi, nakwambia nyumba au gari, kipi bora? Of course ni mjadala ambao upo mkubwa sana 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 mitandaoni. Kila mtu ana namna ambavyo ye mwenyewe anajua kipi ambacho ni bora kwake, nyumba au gari. Lakini kuna washikaji wanakuambia bora uwe na gari kwanza, kwa sababu nyumba tunaziacha tu hapa. Lakini wengine wanakuambia bwana, nyumba bwana kama ndo mpango hivi, haitujui kwamba sasa hivi Diamond Platnumz kulikuwa na mgogoro of course au mzozo wa muda mrefu sana na washikaji wengi sana ikiwemo H Baba kwamba huyu jamaa anatuambia na hela, lakini mbona kama always anaishi kwenye nyumba za kupanga hivi, kama na mjengo si akaangushe mmoja pale alafu aache kupanga. Lakini for this time around mamake Diamond Platnumz ameamua kuonyesha jeuri ya kwamba yeye pesa ipo bana, ameonyesha mjengo ambao amekuwa akiujenga of course uko ufukweni baharini kabisa, ameubomoa lakini ameanza upya. Taarifa zimesita maneno naye of course, ambaye ni sawa muziki wa Diamond Platnumz kupitia ukurasa wa Insta story baada ya kuposti clip za video zikionyesha mafundi wakiubomoa mjengo huo. Mama Diamond of course anakuambia una baraa kinoma na maso. Hata hivyo mpaka sasa inajulikana wanabomoa kwa lengo la kujenga nini sijui, lakini ni sehemu ambapo inasemekana mamake Diamond Platnumz kanunua. Of course anataka kuangusha kitu, lakini ukiangalia zile clip ambazo amekuwa akiposti mamake Diamond Platnumz, inawezekana kuna vitu vingi sana ambavyo yeye huwa anavifanya. Always nakwambia hakuna kulala, tutalala tukifika huko. So inasemekana kwamba kuna baadhi ya mijengo mingi na miradi mingi ambayo amekuwa akijenga. So keep listening and kuenjoy Minnesota Tanzania.
Karibu Neca Media, subscribe, bonyeza alama ya kengele, like, comment, share.